Asante. Mtaniwia radhi kwamba sintakuwa emotion, kwa nitaongea kawaida kabisa.
Ni sawa, kwa sababu wewe si ndio mtaalam bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Maamuzi madogo yanayotokana na kesi kubwa ambayo yalianza tarehe 15 mwezi wa 9, pale ambapo upande wa Jamhuri kupitia shahidi wao namba 1 Bwana Kingai alipotaka kuingiza maelezo ambayo alidai ni maelezo yaliyoyatoa Bwana Adamo ambayo ni mshtakiwa namba 2. Kwa hiyo sisi tuliweka pingamizi na mapingamizi yalikuwa ni mawili. Pingamizi la kwanza lilikuwa kwamba maelezo yale hata kama yatakuwa yalichukuliwa, basi yalichukuliwa nje ya muda ambao unaruhusiwa kisheria ambao ni masaa 4 tangu mmemkamata mtuhumiwa. Hilo lilikuwa ni pingamizi la kwanza. Pingamizi la pili lilikuwa ni kwamba Adamo hata kama atakuwa alichukuliwa hayo maelezo, basi alichukuliwa bila hiari yake, kwa maana ya kwamba aliteswa. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mapingamizi ambayo tuliyaweka na ni mapingamizi ya kisheria. Sasa leo ilikuwa ni siku ya uamuzi, na kwa sababu ni siku ya uamuzi, Jaji Siani alianza kwa kuamua pingamizi la kwanza na baadaye akaja la pili. Sasa nitazungumza kwa kifupi tu kwenye pingamizi la kwanza na nitakuja la pili. Kwenye pingamizi la kwanza, kimsingi amekubaliana na upande wetu kwamba maelezo yale hata kama yatakuwa yalichukuliwa, basi yalichukuliwa nje ya muda unaoruhusiwa kisheria ambao ni masaa 4. Na akakubaliana na sisi pia kwamba ili maamuzi yale yaweze kuwa halali baada ya kuwa yamechukuliwa baada ya masaa 4 ambayo yanaruhusiwa kisheria, yalipaswa kufata utaratibu wa kisheria, kwa maana ya kwamba either, ambapo hapa nazungumzia exception, either ilitakiwa kuwepo na kibali cha afisa mpelelezi wa polisi mkuu ambaye anakuwa ameruhusu kwamba masaa 4 yamepita, lakini kutokana na labda na kuendelea na upelelezi na kadhalika, basi ninatoa kibali kwamba achukuliwe maelezo Adamo nje ya wakati. Kibali hicho hakikuwepo. Ushahidi huo Jaji Siani naye anakubali kwamba hawakuleta mahakamani. Cha pili ambacho ni exception kwa ile ya masaa 4 ni kwamba kama sio polisi ambaye mpelelezi mkuu ambaye anakuwa ametoa hicho kibali, basi waende mahakamani wapewe amri ya mahakama, wapewe oda ya mahakama ya kuruhusu kuchukuliwa maelezo nje ya hayo masaa 4 yaliyowekwa kisheria. Na hiyo oda Jaji Siani amekubali kwamba haikuwepo. Sasa kimsingi kama oda hiyo haikuwepo na kama hakukuwepo na kibali cha afisa upelelezi mkuu, tulikuwa tunategemea sasa kuona kwamba pingamizi la lile la kwanza linasimama na linakuwa na nguvu, na hivyo maelezo yale asingekubali kuyapokea, angeatupilia mbali. Lakini mwisho wa siku anasema yeye anaona ni sahihi kuyapokea kwa sababu wakati wanakamatwa watuhumiwa hawa wawili, kwa maana ya Adamo na mwenzake, kulikuwepo na mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Moses, ambaye huyu naye anaonekana alikuwa eneo lile walipokamatwa pale Lau, na hivyo kwa sababu alitoroka katika eneo lile, basi anaona ilikuwa ni sahihi polisi wale kwenda kumtafuta. Sasa shida inapokuja ni kwamba kifungu cha 51(2) kinasema unaweza kuongeza muda zaidi ya masaa 4 kumhoji mtu pale tu ambapo upelelezi utakuwa unaendelea. Kwa hiyo Jaji Siani anasema kwa sababu Moses alikuwepo eneo la tukio na kwa sababu wakati wakamata hawa wawili Moses alitoroka, basi anaamini kabisa kwamba walichelewa kuchukua maelezo kwa sababu walienda wakishirikiana na Adamo kwenda kumtafuta Moses sehemu mbalimbali. Hicho tu ndio kimekuwa sababu ya kusema pingamizi la kwanza halina mashiko, Kwamba licha ya kwamba wamechukua maelezo nje ya muda, lakini anasema kwa sababu sheria inaruhusu kwamba pale upelelezi unapokuwa unaendelea unaweza ukaongeza muda, basi kwa kitendo cha kwenda kumkamata au kumtafuta Moses sehemu nyingine, hiyo inatosha kuonekana kwamba hata kama wamechukua maelezo nje ya hayo masaa 4 wako sahihi. Sasa hoja hapa ni kwamba Adamo na mwenzake wakati wanajitetea walisema sisi tulipokamatwa tulipelekwa Central Police Moshi na tukawekwa ndani, tuliteswa, na baada ya hapo hatukutolewa ndani, tulitoka hapo tunaletwa Dar es Salaam. Jaji hajazungumzia kama hawa watu walikanusha kwamba wakiwa Moshi hawakutoka ndani ya rumande, kwa maana ya kwamba tangu wamekamatwa na kufikishwa Moshi mle ndani hawakuwahi kutolewa. Kingai na Mahita ndio waliosema kwamba waliwatoa wakawapeleka sehemu mbalimbali mpaka Aishi hoteli na kadhalika. Wao hawa watuhumiwa wanakataa, wanasema sisi hatukupelekwa sehemu nyingine isipokuwa tu tuliteswa pale pale na baada ya hapo tulipandishwa magari kuletwa Dar es Salaam. Jaji hajaangalia huu ushahidi wa kwamba wao wanakataa kwamba hawakupelekwa sehemu nyingine ndani ya Moshi au Arusha au sehemu nyingine yoyote, walitoka pale na kuletwa Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho jaji alitakiwa kukisema ili kujiridhisha kwamba kweli walikuwa wanamtafuta Moses, ilikuwa ni upande wa serikali walitakiwa kuwa wameingiza kitu tunaita detention register ya Moshi ambayo inaonyesha akina Adamo waliingia wakawekwa rumande na baadaye kuna muda walitoka kwenda, na kwa sababu kwenye detention register unapoingia unaandikwa, na unapotaka kutoka kwenda sehemu yoyote lazima waandike kwamba anatolewa, ametolewa saa ngapi, anaenda, sababu ya kutolewa, na unaporudi lazima waandike umerudi saa ngapi. Kwa hiyo hicho ndo kingekuwa kitu ambacho kingethibitisha kwamba kweli hawa watu akina Kingai na Mahita wanachosema kwamba kweli walimtoa Adamo kwenda kumtafuta Moses ni kweli, kwa sababu detention register inaonyesha siku hii ya tarehe fulani walitoka saa fulani wakaenda sehemu fulani na sababu ilikuwa ni kumtafuta Moses. Hiyo detention register hakuna sehemu jaji ameizungumzia, na kama hakuna detention register, jaji amepata wapi nguvu ya kusema kwamba Moses huyu Adamo na mwenzake walishirikiana na polisi kwenda kumtafuta Moses? Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, kwenye criminal cases, kwenye kesi za jinai, kila mtu anajitegemea. Kesi ya jinai ni personal. Kwa hiyo huwezi kunikamata mimi halafu ukasema unaniweka nisubiri uende kumtafuta mtu mwingine ndio uje utuhoji. Hiyo haiwezekani kisheria. Mimi nikikamatwa natakiwa kuhojiwa. Kama kuna mwingine ataenda kutafutwa kwa namna nyingine na ataletwa, lakini huwezi kusema mimi uache kunihoji kwa muda ambao unaruhusiwa kisheria, halafu unasema tulikuwa tunaenda kumtafuta third party. Hiyo kisheria hairuhusiwi na haipo. Jaji hilo hajalizungumzia. Lakini hapo hapo anakiri kwamba, jaji anakiri kwamba hapo Moshi kulikuwa na facility, kulikuwa na vitu ambavyo vinaruhusu au vina uwezo wa kuwahoji hawa watu kwa maana ya eneo, deski, zile caution statements, caution statement zilikuwepo. Kwa hiyo wangeweza kuwahoji Moshi na hapakuwa na sababu ya kuwaleta Dar es Salaam. Nasema hivyo kwa sababu wale akina dada, mmoja anaitwa Edina na mwingine anaitwa Esther, ambao wao upande wa jamhuri wanasema hao walishuhudia ukamatwaji na wakasaini zile seizure certificate. Wao walienda pale Moshi na wakaandika maelezo ndani ya muda. Sasa kwa nini wale walioshuhudia wameruhusiwa kuandika maelezo, lakini akina Adamo hawakuandika maelezo na wakaja kuandikia Dar es Salaam? Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba hakukuwa na sababu yoyote ya msingi iliyopelekea akina Adamo kutokuchukuliwa maelezo yao Moshi na mwisho wa siku kuja Dar es Salaam. Na jaji kiukweli hapo ameacha vitu vya msingi sana. Yaani unashindwa kuelewa ni kwa vipi amekubali kwamba kweli Kingai na Mahita walikuwa na Adamo na walienda Aishi Hoteli, walienda sehemu fulani kwenda kumtafuta Moses. Kitu gani kimemfanya jaji aamini wakati hao hao watuhumiwa wamekataa kwamba sisi hatukwenda?
Kwa hiyo ushahidi upi umemfanya yeye aamini kwamba kweli kilifanyika kitu hicho? Hiyo ni pingamizi la kwanza. Kwenye pingamizi la pili ni la kuhusu kuteswa. Inasikitisha sana kwamba jaji hajazungumzia swala la kuteswa au kutokuteswa, kwa sababu hoja ya msingi ilikuwa ni je, Adamo aliteswa au hakuteswa wakati aidha anachukuliwa maelezo au anasaini document, kwa sababu yeye Adamo anachosema alienda Mbweni akasainishwa document. Na Adamo katika kutoa ushahidi wake alieleza vizuri sana, alisema akiwa Moshi anapigwa, alipofungwa kama popo ndipo alipokuwa anadodoswa, anaojiwa vimaneno, na vile vimaneno ndiyo vilikuwa vinaandikwa, ila zile document alikuja kulazimishwa kuzisaini kama ndo zile, kwa sababu alisema sijui kama ndo zenyewe, kwa sababu hakuzisoma, kama ndo zenyewe alikuja kusainishiwa Mbweni. Jaji leo hajazungumzia swala la aidha ameteswa Adamo ama hajateswa. Jaji amekimbia kuzungumzia swala hilo. Alichoenda kujikita, amejikita kwenda kuzungumzia kwamba pingamizi tuliloliweka haliendani na ushahidi uliotolewa. Sasa hii inashangaza kwa sababu mimi naweza nikaita ni afterthought. Kwa nini? Wakati tunaweka pingamizi hilo na wakati tunatoa ushahidi na wakati upande wa serikali wanatoa ushahidi, walielewa pingamizi tuliloliweka ni kwamba Adamo ametoa maelezo pasipo hiari yake, na ndio maana walikuwa wanaonyesha kwamba ukisikiliza ushahidi wa Kingai alikuwa anasema walimkamata vizuri, waliwapa chakula, waliwaleta vizuri, hawakuwatesa na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wanajua objection yetu ni nini, tulichopinga, tumeobject kitu gani. Leo hii anakuja kusema kwamba hawezi kuzungumzia masuala ya kuteswa au kutokuteswa kwa sababu objection yetu imekosewa, na anatufundisha kwamba objection yetu ilitakiwa iwe namna fulani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ameacha kuzungumzia ushahidi wa kuteswa kwa Adamo, amekimbia kwenye objection kwamba tumekosea namna ya kuileta objection, tulitakiwa kusema maneno fulani, kitu ambacho si sahihi na ni afterthought, kwa sababu wakati tunasema na wakati tunatoa ushahidi na wakati upande wa serikali wanatoa ushahidi, wote tulielewa kwamba tunazungumzia kwamba Adamo hakutoa maelezo kwa hiari yake. Sasa katika mazingira kama hayo unajiuliza jaji kwa nini ameshindwa kuingia kwenye ushahidi wa kuonyesha kama Adamo aliteswa au hakuteswa, anakimbilia kwenye kitu ambacho hakikuwepo wakati tunasikiliza hiyo trial within trial. Upande wa serikali hawaku object, na leo ndo anakuja kukileta hicho, of which ni afterthought, ni kutaka kutafuta sehemu ya kujifichia. Na mbaya zaidi, hajaizungumzia Mbweni, hajazungumzia Mbweni. Kwa nini hawa watu walipelekwa Mbweni? Hajazungumzia hata kidogo. Kwa hiyo kwa kiukweli ni maamuzi ambayo yanasikitisha, ni maamuzi ambayo sijui nisemeje, lakini ndio yalishatolewa na hakuna namna ambayo tunaweza tukafanya, ni mpaka pale kesi ya msingi itakapoisha twende kukata rufaa. Na niseme ni lazima, hata kama kina Mbowe watakuwa wameachiwa, hata kama watakuwa wameachiwa, hii ruling tukiiacha, watu watateswa sana na polisi, watu wataumizwa sana, watu, kila kesi itakayokuwa inapelekwa mahakamani itakuwa inaonyesha watuhumiwa wamekubali, wameconfess, kwa sababu watakuwa wanapigwa na watakuwa wananyanyaswa kule rumande. Mwisho wa siku anaona mtu bora akubali au aandike mwenyewe asaini, na mwisho wa siku mahakama zitakuwa zinawafunga watu pasipo uhalali. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo hata kama kina Mbowe watatoka wataachiwa, lazima hii ruling twende kuipinga ili kuhakikisha haki jinai inapata haki.
Asante sana.